Mola ilaze roho yake mahali pema panapowekwa roho za wema.
Na mtazamaji, Collins Oyuu amechaguliwa bila kupingwa kuwa katibu mkuu wa chama cha walimu KNUT.
Na Oyuu pamoja na viongozi wapya wa KNUT wameahidi kuboresha maslahi ya walimu na kutatua changamoto ambazo zimelemaza chama hicho. Elphas Lagat ana maelezo zaidi.
Walimu nchini wameafikia mabadiliko kwenye chama chao cha kitaifa KNUT kupitia uchaguzi uliofanyika hii leo. Collins Oyuu ametwaa nafasi ya katibu mkuu.
Thank you.
Oyuu anamrithi Wilson Sossion aliyejiuzulu hapo jana.
This is a day teachers have really looked for, to have a total change in the leadership of this great union at the top.
Oyuu alichaguliwa bila kupingwa hii leo. Uongozi wa mtangulizi wake Wilson Sossion ulikuwa na misukosuko kutoka upande wa serikali pamoja na wanachama waliomlaumu kwa kufifia kwa umaarufu na uwezo wa KNUT.
At this stage, my chapter is closed in the labor movement. Let me leave it there.
We must take a total departure from the arrogance and the poor leadership. I want to repeat. No single official in this union can lead single-handedly.
Ukiambiwa uache chama upewe pesa, basi walimu wengi walienda si kwa sababu hawakupenda chama, walienda kwa sababu walikuwa wameonyeshwa pesa. It is dangling the carrot.
Walimu wanatarajia kuwa uongozi mpya wa KNUT utatatua masuala tete kama vile TSC kukataa kutoa malipo kwa KNUT, mvutano kati ya chama hicho na serikali kutetea maslahi yao ya kikazi ikiwemo kuchangia katika mabadiliko ya mfumo mpya wa elimu. Mtihani unaomkabili Collins Oyuu kwa sasa ni kusawazisha kwenye mizani masuala ya walimu na ushirikiano na TSC. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.